Saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake katika kifuko cha uzazi kutokana na virusi vya HPV ambayo hupatikana watu wanapojamiiana imekuwa kero nchini, kama ripota wetu Dorcas Feni anavyotuelezea. Ugonjwa huu husambazwa kama tu mtu mmoja wao ana virusi hivi, hivyo kumwambukiza mwenzake.
Ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi umekuwa donda sugu nchini na kuorodheshwa kama saratani ya pili inayoathiri wanawake wengi na hata kuchangia kupoteza maisha yao, huku sasa wagonjwa wengi wakilalamika kutokana na gharama ya juu ya bima ya SHA, kwani ugonjwa huu huhitaji fedha si kidogo katika matibabu.
Radiotherapy kwa SHA itanilipia 20, nilipe tano. Tano ina cost 18,000, kwa moja ni 3600. Sa kwangu tena kupata hiyo 18,000 ni ngumu.
Kutokana na mujibu wa ripoti ya shirika la afya WHO wa mwaka 2020, maambukizi mpya kila mwaka ni 604,000. Vifo kila mwaka duniani ni 342,000, asilimia 90 ya mataifa yenye mapato ya chini. Vifo vinatokana na saratani ni asilimia 7, huku asilimia 16 na asilimia 18 ni wanawake wanaojua hali yao. Wanawake sasa wameshauriwa na Wizara ya Afya kudhibiti na kufanya vipimo mapema na hata kuwachanja wasichana ili kuzuia uenaji, kwani ugonjwa huu ukipimwa na ugunduliwe unatibika kwa haraka iwezekanavyo. Na hata pia wanafaa kuchukua hatua wanapoona dalili zisizo za kawaida kwenda hospitalini kupata kupimwa.
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanawake kote nchini kujitokeza pale ambapo tunawahimiza kwenda kufanya uchunguzi wa ugonjwa wa saratani.
Nikiripotia makala ya michipuko ya wiki ya 103.9 MUFM, jina langu ni Dorcas Feni.